Naam, habari. Ni wakati mwingine tena, leo tupo katika darasa letu na moja kwa moja leo ningependa tujifunze terminologies chache au misemo michache ambayo ipo katika hii website yetu ya Alibaba, na ni vizuri tuifahamu ili iwe rahisi katika kuweka oda zetu. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza baadhi ya misamiati au baadhi ya maneno ambayo yapo katika bidhaa labda au katika vipi ili tu tunaelewa yanatumikaje, na hata tunapokuwa tunafanya manunuzi tu tunajua tunafanyaje. Sasa moja kwa moja nina baadhi ya hizi picha mbili hapa nimetumia kama mifano ili tuweze kujifunza. Ukitizama hapa katika hii picha utaona katika hii picha hapa utaona kuna picha za bidhaa ambazo tulikuwa tumetafuta. Ilikuwa ni mfano wa gauni la harusi hapo tunatafuta. Lakini katika kila picha kwa chini kuna baadhi ya taarifa, kwa mfano bei. Utaona hapo kwa mfano katika hili gauni la kwanza wameandika ni US, yani dola 145. Chini ya dola 145 wametuandikia kwamba one set, yani one set, alafu katika mabano wameweka MOQ. Sasa mpaka hapa inabidi ni kitu cha kwanza ambacho ningependa tujifunze nini maana ya hii MOQ na hii one set maana yake ni nini. Kuna baadhi ya bidhaa yani zipo categorized kwamba yani kuna baadhi ya bidhaa wanauza kwa pisi moja moja. Kuna baadhi ya bidhaa humo ndani zinauzwa kwa kama hivi seti. Yani tukiongelea bidhaa ambazo zinauzwa kwa pisi, kwa mfano labda tuchukulie kama zile handbag, utakuta moja moja tu, yani vile ndo vitu ambavyo vinaitwa piece. Kwa hiyo kuna baadhi ya bidhaa hapa tungesearch ungeona hapa badala ya kukuandikia one set wangekuandikia piece. Sasa kwa nini wamekuandikia one set? Nafikiri wamekuandikia set kwa sababu hapa nimerudi ni kama vile tumeifungua hii picha yetu ambayo tulikuwa tunataka kuingia pale, ambayo tulikuwa tunaitolea maelezo hii hapa. Kwa hiyo sasa picha yenyewe ni hii hapa, gauni la muuzaji ni hilo hapo. Kwa nini wametuandikia one set? One set kwa sababu hili gauni kuna vitu ambavyo tofauti na gauni tu lenyewe unalipata. Nafikiri kwa wanaofanya hii biashara au kwa wanaofahamu vizuri hiyo seti wanazungumzia pamoja na kile kitambaa nyuma kule, sijui ni ushungi au sijui ni kitu gani, samahani, lakini sifahamu. Wenye biashara hiyo ambao wanafahamu vizuri mambo haya wanaweza kaelewa. Kwa hiyo kuna seti ambayo wanaizungumzia. Yani tukiongelea seti ni kwamba unapata kitu zaidi ya kimoja. Na maana kwa mfano labda tuchukulie, ingekuwa labda unanunua box la bidhaa fulani, ingekuwa kwamba hiyo bidhaa maana yake, kwa mfano, ngoja nikuonyeshe mfano. Kwa mfano mimi nilikuwa nahitaji hii seti ya keki hapa. Unaona hapa walivyoniandikia, huku wameweka kwa piece, yani humu ndani kila piece wanauza minimum order 20 pieces. Hizi ni piece. Lakini sasa mimi nilikuwa nahitaji mfano wa seti. Yani seti unaweza kukuta bidhaa, mfano labda tuchukulie kiboksi, wamekuwekea mkanda, wamekuwekea saa, wamekuwekea wallet, wamekuwekea, hiyo ndo seti. Kwa hiyo kile hicho kitu, yani vile vitu vyote mfano utakuta vinauzwa kwa bei fulani, hiyo kitu ndio inaitwa seti. Ndio mfano kama huu ambao naitolea, utakuta hili gauni unapata pamoja labda na hizo cheni, I mean pamoja na hizo hereni, au unapata pamoja na hiyo, ndio seti yao. Lakini taarifa vizuri zaidi utazipata ukiwa una chat na muuzaji. Ndio maana hata mimi ninavyowaelekeza naelekeza kwamba tuwe tuna chat na muuzaji, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ukikurupuka unaweza ukaona mfano labda hapo kama wewe ukajua kwamba seti ni kila kitu hapo, mpango wako mzima, ukamwambia mteja kwamba anapata kila kitu, lakini kumbe sio hivyo. Sasa unapataje details vizuri? Inabidi uchati na Mchina. Nitaonyesha ni namna gani mfano wa bidhaa ambayo mimi nilikuwa nahitaji kufahamu vizuri napata nini kwenye seti hiyo. Sasa tuendelee na huu mfano. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha kuhusu seti. Seti yawezekana ni hivi vyote ambavyo tunaviona, au kuna kitu ambacho labda hakipo kimoja au vipi, lakini ni seti, ina maana ni bidhaa zaidi ya moja ndio inauzwa dola ngapi hapa? Kwa haraka haraka walikuwa wametuonyesha dola 145, lakini hii ni bei ya nje. Sasa tuingie vizuri, yani hii ni details za haraka haraka. Kwa hiyo tukirudi ndani ya mfano ndo tumemfungua huyu muuzaji. Naomba nirudi nifafanue hili neno MOQ kwa sababu hapa ndani halipo, ila lipo kwa kirefu. Hili neno MOQ maana yake ni kwamba minimum order quantity, yani minimum order quantity, yani bidhaa mwisho kununua, yani ile bei bidhaa ya mwisho, yani tuchukulie hawa wanauza bidhaa kwa jumla. Kwa ndio maana hapo nimekwambia minimum order quantity Wanaanzia bidhaa moja, yani kuanzia, tuseme hivyo, kuanzia bidhaa moja. Lakini ukiangalia hapa pembeni yake huyu utaona mfano wamekuandikia min order. Hii min order ndo kifupi cha hii minimum order quantity. Hajaweka tu hii quantity, lakini ndo min order. Hata ukiangalia humu kwa huyu muuzaji mwenyewe utaona badala ya kuandikia ile MOQ ambayo aliweka katika mabano, amekuwekea kabisa min order ambayo ni one set. Lakini pia katika hii bei yake ya pili utaona hapa kabisa kaandika kuanzia seti 50 mpaka 99 ndio anauza dola 155. Kwa hiyo bei ya shela moja ni hii hapa dola 159 kama hivi tunavyoona ni min order, yani kuanzia shela moja. Ina maana angekuwa auzi kuanzia shela moja, angekuwa anauza kuanzia mashela matano, angeandika pa minimum order ni kuanzia mashela matano. Kwa hiyo yeye hauzi kuanzia mashela matano. Ipo mifano ya baadhi ya bidhaa tuliona kwamba kuna mteja ameandika au muuzaji ameandika kuanzia bidhaa 100. Kwa hiyo ni mifano ya hivyo. Kwa hiyo minimum order quantity hii MOQ kifupi chake, kirefu chake ndio hii hapa minimum order. Kwa hiyo tumeshajifunza kuhusu hivyo vitu viwili. Sasa tukajifunze baadhi ya misamiati mingine ambayo tunaweza tukawa tunaitumia wakati tunawasiliana na Mchina. Huu ni mfano wa muuzaji ambaye mimi mteja alikuwa anahitaji hizi bidhaa za keki. Kwa hiyo wakati natafuta, kuna baadhi ya vitu nilikuwa naongea naye, nafikiri tunaweza tukatumia kama mifano kukusaidia na wewe pia katika kujifunza ni namna gani ambavyo unaweza kuwa unachati na muuzaji au advantages za kuchati na muuzaji. Mimi nilitumiwa tu hii bidhaa na mteja, lakini sijui wala sina utaalamu nayo. Kwa hiyo kabla sijamwagizia mteja, nilichokuwa nakifanya nilikuwa nahitaji nijue zaidi kuhusu taarifa ya ile bidhaa. Na haya ndo alikuwa mazungumzo yetu mimi na huyu muuzaji. Tulianza hapa ni kama kawaida, nikatuma ile bidhaa ili nikumbuke, kisha nikaja nikamtext, "Hello, can you send me the physical video of the tools please?" Yani hapa manangu ni kwamba nifahamu kuhusu hiyo bidhaa, yani nimuombe video vizuri, niione vizuri vizuri, yani ikiwezekana, yani nilikuwa nataka anichukulie vizuri video ya ile bidhaa. Kwa hiyo ili iweze kunisaidia kuona ndio kitu ambacho kakiulizia mteja wangu. Kwa hiyo kama kuna sehemu kuna mistakes za language, hivyo hivyo tunajifunza, lakini wote wafanya biashara tuelewane tu. And what is the price? Nikamuuliza kuhusu bei. Sasa Mchina akaja akanijibu, "Hi, how many sets do you want?" Akaniuliza kwamba mimi nahitaji kuhusu seti ngapi. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, hii seti maana yake ni hichi chote ambacho tunaona hapa, hivi vijiko sijui pamoja na hichi kibeseni pamoja na hivi kila kitu ambacho tunakiona hapa ndio seti. Sasa kaniuliza mimi nahitaji seti ngapi. Sasa wakati ameniuliza mimi nahitaji seti ngapi, na pia kuna kitu ambacho nahitaji leo tujifunze katika darasa letu hili. Leo pia tunaenda kujifunza na nitawafundisha namna gani ambavyo unaweza ukaijua hasara ya faida, nini hasara au faida ya mzigo ambao unataka kununua kama ni wa biashara. Umeelewa? Kwa hiyo tutaenda kujifunza pia katika haya ya maongezi yetu na nitakufafanulia zaidi. Kwa hiyo baada ya kumuona akaniuliza nahitaji seti ngapi, nikamuuliza kwamba how many set can I get in 1 kilogram. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufahamu kwamba kilo moja itakuwa na seti ngapi. Kwa nini nilimuuliza hivi? Nilimuuliza hivi kwa sababu nahitaji kufahamu jumla, yani mzigo wangu gharama jumla itatumia shilingi ngapi. Nimemuuliza hapa, nimeshafahamu kwamba seti moja anauza dola 8 kama hapa tunavyoona dola 8.31, lakini anauza kuanzia pisi 20. Sasa hiyo ni bei ya seti moja, lakini mimi nahitaji kufahamu sasa seti moja ina uzito gani, ili kama nafanya maamuzi ya kusafirisha bidhaa kwa ndege, nishafahamu kwamba kwa ndege mzigo unachajiwa kwa kilo, na bei ya kilo sasa hivi kawaida ni kuanzia, yani ukipata bei ya chini zaidi ni kuanzia 29,000 mpaka 35,000 kwenye ndege. Kwa hiyo inategemea na ni kampuni gani ambayo umesafirishia. Kwa hiyo nilimuuliza kuhusu swala la kilo ili niweze kufahamu kama ataniuzia mfano hichi bidhaa ya keki kwa 10,000, alafu ajenti wangu mimi anasafirisha mfano labda bidhaa kwa kilo anachaji dola 10,000, maana yake ni kwamba bei ya mzigo 10,000 nikijumlisha bei ya mzigo ya kusafirisha mzigo, kama mzigo wangu utakuwa na kilo moja, maana yake ni 20,000. Kama mzigo wangu utakuwa na kilo zaidi ya moja, nitafanya 10 mara, yani ile 10,000 mara hii kilo ambazo nizo nazo, na maana kama 10 mara mzigo wangu utakuwa na kilo 10, maana yake nitafanya 10 mara 10, nitajua nitakuwa na kilo 100. Kwa Kwa hiyo nitakachokifanya, nachukua gharama ya jumla ya mzigo ambao nimenunua, nitajumlishia pamoja na jumla ya gharama ya usafirishaji ambayo supplier wangu au agent wangu anatumia. Kwa hiyo mapema nitafahamu kwamba mzigo wangu gharama yake jumla mpaka utakapofika huku Tanzania, basi gharama yake itakuwa mfano labda kuanzia 200,000 mpaka 250,000. Hivyo nikifahamu hivi, basi kama mzigo utafika itakuwa ni hasara au faida, ina maana mapema ushafahamu. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo labda tunasafirishia umeamua kuchukulia kusafirishia mzigo kwa meli, kwa ndege. Lakini ningekuwa nahitaji mfano kusafirisha huu mzigo kwa njia ya meli, basi hapa mimi ningemuuliza kwamba mzigo una CBM ngapi? CBM kwenye ndege mzigo unachajiwa kwa kilo, ila CBM ni vipimo ambavyo vinatumika kwenye meli, maana yake ni cubic meter. Kwa hiyo mzigo unatumiwa, yani ni vipimo ambavyo vinatumika kwenye meli. Sasa hivyo vipimo ni vipi? Hawapimi mzigo kwa kilo, bali wanapima urefu, upana na kimo cha mzigo. Yani wanachokifanya, kama mzigo mfano labda ulikuwa upana wake ni sentimita 10, basi watachukua, afu urefu wake ni sentimita 10, alafu na ukimo kitakuwa ni sentimita 10, watafanya zile 10 mara 10 zile sentimita utaziconvert kwenda katika mita, kisha baada ya hapo wataziconvert kwenda katika CBM. Yani watazifanya yani kila mita mara, yani ile jumla ya mita zote ndio itakuwa jumla ya CBM zako. Ina maana ile mita ya urefu, mita ya upana pamoja na mita ya kimo yako, wakifanya zile mara zote ndio itakuwa jumla ya kimo, amini ya CBM ya mzigo wako. Kwa hiyo Mchina anaweza kukusaidia hivi vyote akiwa anafunga mzigo wako. Nilikuwa naendelea kukufafanulia hapa jinsi gani utafahamu gharama ya mzigo. Kwa hiyo akishakwambia kama mzigo labda una CBM moja au haujafika CBM, ile jumla ya uzito wa mzigo wako au hiyo CBM atakayokutajia, na maana utafanya mara gharama ya agent ambayo utamsafirishia. Na maagent wengi sasa hivi gharama yao ni kuanzia dola 350 mpaka dola 500. Kwa hiyo utafanya mara hivyo, utapata gharama pale jumla, utajua ni shilingi ngapi ambayo itakuwa gharama ya usafiri kwa njia ya meli. Hivyo utajua kabisa mimi mzigo wangu mpaka kufika hapa Tanzania gharama yake jumla itakuwa ni hii, na kabla hujalipia mzigo wala hujafanya nini. Kwa hiyo nikamuuliza hapa Mchina, tuendelee sasa na mazungumzo yangu na Mchina. Nikamuuliza hapa sasa, how many set can I get in 1 kilogram? Kwa hiyo Mchina akaniambia kwamba 1 kilogram, kwanza akashangaa sijui au alimaanisha nini, ikanibidi nimuulize kwamba what is the weight of a set. Sasa nahitaji nifahamu kama labda seti inazidi kilo moja, basi nimuulize weight of a set. Akaniambia seti moja ina uzito zaidi ya kilo moja, ndo akaniambia hapa about 1.5. Na maana kama nahitaji seti moja, basi nianze kupiga mahesabu kwamba seti moja ina uzito wa kuanzia 1.5, na hapo kakadiria, basi mimi nifanye ni vizuri nizidishe hata pointi mbili kwamba mzigo wangu utakuwa na jumla ya kilo 1.7. Ina maana nitafanya 1.7 kilograms mara bei ya agent wangu. Ina maana kama set nauzwa 10,000 mara bei ya agent wangu, nitafahamu gharama ya usafirishaji ipoje. Kwa hiyo nikajiridhisha hapo, nikamuuliza kwamba okay, can you send me the photos of tools, yani nikamwomba anitumie picha ya kila bidhaa ili nijithibitishie mimi sivijui sasa. Kwa hiyo nahitaji nivione vipoje na nimuulize mteja wangu kwamba ndivyo vyenyewe. Kwa hiyo akaniambia kwamba hana picha, ila akanitumia hii video hapa. Sasa tizama wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni advantage ambayo unaipata hata ukiwa una chati na Mchina.
181. You can check, this is box, but we welcome any customized box. This is 48 small tips, 6 big tips, 2 silicone bags.
Kama unavyoona hapo, alikuwa ananitajia kifaa kimoja kimoja. Kwa hiyo baada ya kumuuliza mteja wangu akajiridhisha kwamba ndio vyenyewe. Hivyo bahati mbaya tu mteja hakuja, lakini nimependa nitumie mfano huu kwamba kwa sababu ni mfano rahisi ili uone kifaa kimoja, yani namna gani ambavyo advantage ya kuchati na Mchina unaweza ukapata taarifa zaidi na tofauti na yani zaidi na zaidi ukaifahamu vizuri mzigo. Kwa hiyo nikamuuliza I need to know a set combine which product. Hapo ndio hiyo video alikuwa kashanitumia, kwa hiyo akanitumia pia hiyo hapo. Nikamuuliza price of a set, akaniambia dola 6, na maana hivyo vifaa ni dola 6. Kwa hiyo nitakuja nitaangalia mfano dola 6 kwa sasa hivi rate yake Tanzania ni shilingi ngapi? Ngoja tuone. Kwa Tanzania ni shilingi ngapi leo tuone.
Leo ni dola 6. Leo tukiangalia hapa kwa Tanzania ni shilingi 14,900, na maana ni kama 15,000 hivi. Sasa nishafahamu mzigo hii seti nzima ataniuzia kwa 15,000, na ina maana kama bei ya usafiri mfano labda itakuwa ni 30,000 tufanye, maana yake nitaangalia 30,000 nikijumlisha na hii hapa 15,000 ya bei ya hii bidhaa, maana yake jumla gharama yangu itakuwa ni 45,000. Yani hii seti nzima nimenunua mpaka kufika Tanzania ni 45,000. Hivi ndivyo ambavyo watu tunafanya mahesabu ya bidhaa. Kwa hiyo mpaka hapo kwanza nafikiri tutakuwa tumejifunza kitu kizuri, na kama kuna sehemu nitakuwa nimesahau basi karibu kuuliza maswali. Ni vizuri sana kama hivi tunapokuwa tunajifunza jambo tupate feedback ili tuweze kuona wapi labda tufanye maboresho na ni wapi labda tuboreshe zaidi ili huduma hii tuweze kuipata vizuri. Lengo ni kusaidiana na lengo kubwa ndio hilo, kusaidiana. Kwa hiyo cha msingi ili kuwafanya na wengine na wapate huduma hii, wapate nanilii service hii, tusiache kushare, tushare kwa wengine linki, tu subscribe na tu like, tu comment, tuulize maswali ili tuweze kufahamu namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha. Mpaka wakati mwingine tena, karibuni, karibuni sana.